Kwenye Baraza Kuu la Vijana la Mkoa wa Mwanza siku chache zilizopita niliahidi kwamba kila wilaya iliyoko katika mkoa wa Mwanza nitawapatia mifuko 20 ya saruji kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba za watumishi, yani makatibu wa wilaya husika. Tulifanya hivyo kwa sababu niliona nia ya dhati na dhamira ya dhati kutoka kwa vijana wa mkoa wa Mwanza, lakini pia niliona nia na dhamira kutoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa bahati nzuri alikuwa mjumbe mwenzangu wa Baraza Kuu la Mkoa wa Mwanza. Anaonyesha dhahiri kwamba amedhamiria kuhakikisha anaacha alama kwenye Umoja wa Vijana. Sasa na sisi kama wadau, watu ambao tulichaguliwa kwenda kwenye dola kupitia Chama cha Mapinduzi, nikaona ninawajibika kuchangia. Kwa hiyo jumla ya mifuko ambayo niliwaahidi ni 220, ikiwa 50 kwa ajili ya mkoa, 50 kwa ajili ya wilaya ya Kwimba na 20 kwa kila wilaya. Na tumeshaanza kupeleka kila wanapotuita. Ni wiki iliyopita tuliwapelekea watu wa Misungwi na wenyewe nadhani wameshaanza na ujenzi, na hawa makomredi wa Nyamagana tayari wameniambia wanajengo, wameshaanza kulijenga. Kwa hiyo nimeona ni waishie hii mifuko ili waanze shughuli yao ya ujenzi. Sisi vijana ndio, kama nilivyowaambia awali, ninyi ndio jeshi la chama. Ninyi ndio wa jeshi la kupigania itikadi, kuipigania serikali, kupambana kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu kinaendelea kuwa imara na nchi yetu inakuwa salama. Sasa Tanzania ndani ya CCM iko salama zaidi kuliko kuwa nje ya CCM. Ninyi ni mashahidi na sisi ndio kazi yetu kuisaidia serikali kuondokana na vita ya kiuchumi na ya kipropaganda ambayo inapiganwa ndani na nje ya nchi. Ninyi ni mashahidi, mnaona ni juzi tu kiongozi mmoja wa chama cha upinzani anaitwa Zitto Kabwe alisimama akatoa taarifa za uongo. Kwanza akasema reli ile inayojengwa kutoka Morogoro mpaka Makutupora haijaanza kujengwa, iko kwenye vitabu, jambo ambalo si la kweli, na sisi vijana ndo tunatakiwa tumwambie kwamba ile reli imeshajengwa mpaka sasa hivi kwa 20% na wakandarasi wako site wanajenga reli yetu. Kwa sisi vijana ndo tunatakiwa tutoe majibu kwa wahuni wote wanaopiga vita serikali yetu, wanaompiga vita mwenyekiti wetu. Kwa mimi ninawapa changamoto, vitu kama hivyo tunatakiwa tuviweke wazi kwa Watanzania, wajue serikali yao inafanya kazi. Juzi tena nimemsikia anazungumza, ameona badala ya kuwajibu watu na kuambia watu kweli kwamba niliwadanganya kuhusu ujenzi wa reli kutoka Morogoro mpaka Makutupora, kabla hajatupa wala hajakiri uongo huo, akaanzisha uongo mwingine. Anaanza kusema kwamba serikali yetu ilikataa mikopo, ilikataa mkopo kutoka China, ikakataa mkopo wenye riba ya 1%, ikaanza kujenga reli kwa pesa zetu za ndani, huku akiwa anajua bayana kwamba serikali yetu iliamua kujenga reli ile kwa kutumia pesa za ndani kwa sababu hakuna mfadhili aliyekuwa tayari kutoa pesa mwanzo kwa ajili ya reli ile. Sasa hivi serikali imeanza kujenga reli ile kwa kutumia pesa zetu za ndani, na Mheshimiwa Rais muda wote amekuwa amesema sisi wa Tanzania ni matajiri, tunazo pesa. Tumeanza kujenga, wameanza kuja vichwa chini, wanaomba watupatie pesa. Sasa kama wanakuja kwa masharti nafuu kuliko yale ya awali, najua unapoanza kitu ukamfuata mtu unamuomba, hujaanza hata msingi. Kama ninyi leo mmekuwa watu wa pili kupata mifuko kwa sababu tayari mmeanza kujenga jengo. Sisi tunaanza kuleta misaada tukiwa tunajua tunapeleka misaada sehemu ambapo kuna jambo linafanyika. Na misaada ya namna hiyo inakuwa ni misaada ambayo haina masharti magumu. Lakini msaada ambao mtu unaenda kuanza, yani ingekuwa kwamba tunataka kuanza kujenga reli, siku ya kwanza tunaanza kuomba msaada, tungepewa masharti magumu sana. Sasa hivi ukija na hoja za kihuni, za kipumbavu, watu wanakuangalia, wanakuacha, wanaendelea kuchapa kazi. Sasa huyu mtu amechanganyikiwa, anaona jimbo linakwenda, anazungumza kuhusu urais, watu wanamuona ni kinyago. Sasa anaanza kupiga kelele kwenda kuzunguka kwa mabeberu kuichafua serikali yetu. Sasa sisi vijana tunatakiwa tuwape majibu watu wa namna hiyo. Na mimi sasa nimalizie kwa kukuambia katibu kwamba nimetoa kwa dhati kabisa mifuko hii. Naomba twende tukajenge nyumba yetu.
Jenge nyumba, umoja wa vijana wa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi uonekane na uendelee kuonekana kwamba ndio nguzo imara ya kukilinda chama, kuilinda serikali yetu na kulinda utu wa Mtanzania.
Tumepata nafasi ya kumkaribisha Mheshimiwa Diwani wa kata ya Lioma, ndugu yetu Mageni Kasalali, ambaye alituahidi kutupatia mifuko 20 ya sementi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Tunapenda kumshukuru sana kwa niaba ya uongozi, kamati ya utekelezaji. Huyu bwana amekuwa ni mtu muungwana sana, ametufaa, amekuwa mtu mimi nimependa kumuita sana mdau wa maendeleo, kwamba anagusa kila maeneo, kila nyanja, si diwani wa kata yake tu, na sisi vijana tunapenda kumuita diwani wa taifa kwa sababu anagusa maeneo mengi. Kwa sisi tunamuunga mkono kwa jitihada hizi, lakini kipekee anaonesha ile hali ya kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kwenye chama tu na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana na tunamwahidi kwamba mifuko hii ambayo ametupatia 20 ya sementi itafanya kazi kama ipasavyo, na nyumba ile ya mtumishi ambayo iko eneo la Mabatini itajengwa kwa wakati, na maelekezo ya jumuiya makao makuu ambayo anasema ikifika mwezi wa 6 nyumba zote za watumishi zimekamilika. Basi Kasalali ameacha alama kubwa sana na tunamshukuru sana kipekee. Mungu azidi kumbariki akamzidishie pale alipopunguza, yeye pamoja na familia yake.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa Kwimba Lioma, ndugu Kasalali Magenyi, kwa kutusikiliza wito wetu kwa ajili ya kutusaidia kukamilisha jengo la Umoja wa Vijana. Sisi kama vijana wa mkoa wa Mwanza tunaunga juhudi ya kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa taifa kwa jinsi alivyosema kwamba kila mkoa, kila wilaya lazima wajenge nyumba ya katibu. Hivyo basi tunashukuru sana hizi juhudi tunazifanyia kazi kama sisi viongozi, na tupo tayari kukamilisha na kukabidhi kama mwenyekiti wetu alivyoagiza.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.